Lugha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo lugha zako hazina faida yoyote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wahubiri wengine wanapokuwa wanahubiri, yani anataka ajionyeshe kwamba yeye yuko rohoni zaidi, anahubiri akisema kitu afa ajifanya hora mashaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ili wewe umuone mtu wa rohoni sana. Bwana Yesu asifiwe. Hamna thawabu hapo, ni unafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nakumbuka kuna kipindi fulani nilikuwa nimeenda kanisani. Sasa mimi kawaida yangu napokuwa nafanya maombi, Roho Mtakatifu alikuwa ananichukua, najikuta napaza sauti, muda mwingine nasimama, muda mwingine nakimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna ndugu mmoja naye akaona huyu jamaa huyu nitamuonyesha. Yaani yeye akawa anataka kushindana. Yaani mimi ninavyofanya vile mimi nafanya katika jinsi yangu kiroho, yeye kumbe amekuja kimashindano. Basi mimi nafanya maombi hapa, naomba namuomba Mungu hivi, na yeye amekuja karibu yangu, na yeye yaani kama mashindano yani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kuna mambo kwenye ufalme wa Mungu mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa maombi ambayo ya kujifanya kufanya ili uonekane kwa watu, ili uonwe na watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hayo maombi hayo hayana thawabu. Bwana Yesu apendezwi na maombi kama hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe unapofanya maombi, Bwana Yesu ameingia, amesema ingia kwenye chumba chako cha ndani. Yaani achana na mambo ya dunia hii, dunia weka pembeni, fokasi kati ya wewe na Mungu, ingia rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu fokasi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hayo ndiyo maombi ambayo Bwana Yesu anayapokea na anakupa thawabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiomba ili watu wakusikie, ujue maombi hayo hayana thawabu kwa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Kabla ya ibada tuna maombi tunafanyaga ya kufungua anga. Tunapofanya maombi yale hatufanyi kwa ajili ya watu watusikie, lile kanisa wanaomba, wana nguvu. Hatuombi kwa sababu hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunapaza sauti zetu kwa sababu zipo kanuni katika ulimwengu wa roho, zipo sheria katika ulimwengu wa roho za kuomba kwa sauti kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yapo maombi unatakiwa upaze sauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kipindi Bwana Yesu alikwenda kumfufua Lazaro, hajasema Lazaro njoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Biblia inasema Bwana Yesu alipaza sauti. Biblia inasema akalia. Yaani akalia, sio kwamba alilia machozi, yaani akapaza sauti, Lazaro njoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ndilo jambo lililotakiwa lifanyike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo maombi ikiwa ni kwa sauti, kunakuwa na kusudi maalumu kwa nini Mungu anasema maombi yafanyike katika jinsi hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa maombi ambayo sio ya siri, hayo Mungu atoi thawabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu aonaye sirini.
Yaani ukifanya jambo lolote, ukifanya kwa ajili ya mtu fulani, kwa ajili ya watu, basi ujue kwamba katika jambo hilo unaolifanya hakuna thawabu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 7 nasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen, amen.
Nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo watu wa mataifa wana tabia ya kuongea maneno mengi wanapokwenda mbele ya Mungu, wanafikiri Mungu atawasikia kwa ajili ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mchungaji mmoja yuko Tanzania, yaani yeye hadi maombi yake ni vichekesho, yaani akiwa anafanya maombi ni vichekesho, yaani unacheka, yaani yeye sijui ametumwa kuchekesha watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ana masiara, ana dhiaka sio za kawaida. Yaani anafanya maombi anasema, "Ee Mungu, hebu muangalie huyu dada kwanza, hebu mpe mume Mungu, anaomba apate mume, angalia sura yake ilivyokuwa kama mtu kalamba limao, sijui hivi na hivi." Yaani maombi yake yana maneno mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa sijataja jina la mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sijataja jina la mchungaji yoyote hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini watu wengi wakisikia watamjua nani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wale ndio watu wa mataifa walivyo. Tumeambiwa sisi wa Kristo, mafundisho ya Bwana Yesu Kristo, mnapomuombapo msiwe kama watu wa mataifa, kwa sababu watu wa mataifa ndio wako hivyo. Na huyo mchungaji anavutana na mchungaji mwingine wa Mungu. Kuna saizi kuna skendo wanavutana, kwa sababu watu wengi wanafikiria wale ni wachungaji wa Mungu, kumbe mmoja wa Mungu, mwingine ni mataifa, si hajaokoka yule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Unasema Bwana usihukumu, usihukumu Bwana, usihukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenda huko mbele tutaona walioambiwa msihukumu maana yake nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ametufundisha, Bwana Yesu ametufundisha.
Amen.
Sisi watu tuliokoka ni watu ambao sisi ni mahakimu, sisi tunahukumu. Lakini je, tunamhukumu nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwa imani Nuhu alipomwamini Mungu alihukumu ulimwengu wote makosa. Nuhu alihukumu ulimwengu wote makosa. Kumbe mwenye haki anaweza kuhukumu. Ndio maana leo hii tunapohubiri Injili, Bwana usinihukumu, wewe nihubirie tu usinihukumu. Na wachungaji wengi na wahubiri wengi wakisikia hivyo basi wanaingia uoga, wanaingia ubaridi, wanaona kweli neno la Mungu limesema usihukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu limesema usihukumu kweli, lakini hilo neno tutalichambua tutakapofika. Bwana Yesu ni mafundisho ya Bwana Yesu, amefundisha usihukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, nani ambaye hatakiwi kuhukumiwa? Kwa sababu sisi ni mahakimu. Ndio maana neno la Mungu limesema kwamba je, hamjui kwamba nyinyi mtahukumu malaika? Kumbe sisi ni mahakimu. Kama tutamhukumu malaika, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe mlevi ndio tutashindwa kukuhukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tukifika Mathayo 7 tutaangalia kiundani zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Bwana Yesu ametuambia tusiwe kama watu wa mataifa, kwa sababu wao wanadhania watasikiwa kwa ajili ya maneno yao kuwa mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Neno la Mungu linasema basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla hamjamuomba. Kumbe Mungu kabla hujaomba, Mungu anajua unachokihitaji.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujamuomba Mungu anajua unachokitaka kitu gani. Sasa Mungu, kwa nini Bwana Yesu ametufundisha kuomba? Kwa sababu Mungu anataka tuombe. Yaani kabla hujaomba Mungu anajua unataka nini. Lakini Mungu huyo huyo ijapokuwa anajua unataka nini, Mungu akupi, anataka uombe. Yapo mambo ambayo hupewi bila kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia nyinyi ampewi kwa sababu hamuombi. Nyinyi ampewi kwa sababu hamuombi. Kumbe kuna mambo usipoomba upewi na Mungu. Kama sio mtu wa maombi, lazima kuna mambo utayakosa. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi hampewi kwa sababu hamuombi. Tena neno la Mungu linasema hata mkiomba mwaomba vibaya. Kumbe mtu anaweza akaomba na akaomba vibaya. Kwa hiyo kama unaomba kama mtu wa mataifa, kupayuka payuka maneno mengi katika maombi, inamaanisha ya kwamba unaomba vibaya. Maombi sio kitu cha kukurupuka, maombi ni kitu cha kufundishwa.
Amen.
Yaani kama wewe ni mtumishi wa Mungu leo hii unahitaji kufundishwa jinsi ya kuomba. Bwana Yesu alikwenda, wanafunzi wa Bwana Yesu walimwambia, Bwana, tunaomba utufundishe kuomba kama Yohana alivyofundisha wanafunzi wake. Kina Petro alienda wakamwambia Bwana Yesu, tufundishe jinsi ya kuomba kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Yohana aliwafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba. Kina Petro nao wakasema, Bwana, tunaomba utufundishe kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hii Wakristo wengi hawajafundishwa kuomba. Watumishi wengi wa Mungu hawajafundishwa kuomba. Ndiyo maana unapokuwa hujui sheria ambazo ziko katika ulimwengu wa roho zinazohusu habari za maombi, unaweza ukaomba miaka na usipate majibu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa mtumishi wa Mungu lakini umepungukiwa maarifa ya maombi. Ni lazima ufundishwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nabii mmoja alikuwa anaitwa Danieli, alimuomba Mungu alafu maombi yake yakazuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda wa siku 21 maombi yamezuiliwa. Maombi yapo katika anga. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka malaika Mikaeli akashuka kuja kupigana na yule mkuu wa anga la Uajemi aliyezuia maombi ya Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Gabrieli akaja akamwambia, tangu ulivyoomba siku ya kwanza Mungu alikusikia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu si ndio anajua kabla hujaomba, na Mungu si anasikia unavyoomba, lakini maombi hayajafika kwake. Mkuu wa anga alikuwa ameyazuia yale maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Danieli alikuwa ni nabii wa Mungu. Danieli alikuwa anajua siri nyingi, alikuwa anatafsiri ndoto, alikuwa anatafsiri maono. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mambo alipungukiwa kama nabii, alikuwa hajajua siri za maombi, ndio maana maombi yake yakazuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alikuwa hajui wapo wakuu wa anga. Neno la Mungu likamwambia Danieli, tangu siku hiyo ulivyoomba, mkuu wa anga wa Uajemi alizuia maombi yako. Wapo wakuu wa anga, wakuu wa anga. Kila sehemu unaposimama kuomba kama Mkristo, anga la mahali hapo yupo anayetawala, mkuu wa anga la mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano hapa Sunnyside yupo mkuu wa anga la Sunnyside. Ndio maana tunapofanya ibada zetu Tunadili na wakuu wa anga. Unajua kuna watu wengine wanafikiria bwana watumishi wana wanapoomba pale ibada kabla haijaanza, wanapiga piga tu kelele wanajifurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Mkuu wa anga usipodili naye, hata kama wewe nabii, hata kama wewe mtume, atazuia maombi yako. Ni lazima umfunge mkuu wa anga. Yapo mapepo wanaitwa wawindaji wa maombi, wanafanana na popo jinsi wanavyoonekana, wanaweka mabawa yao hivi. Mkristo anapoomba maombi hayapenyi, wanayazuia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue siri za maombi ili maombi yako yatakapokwenda yapande kama moto. Maombi yaende kama moto, akiweka mabawa anaungua, anatoa. Maombi yanapita na kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wakiweka ukungu, wanapolizuia anga, wanapoziba anga, maombi yasipenye. Wewe kama unajua nini cha kufanya, basi utakapokuwa unaomba, kama unajua njia za kupita, watakuwa hawawezi kulizuia anga, kulifunika anga, ili maombi yasiende, ili ibada yako isiweze kumfikia Mungu, watashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna makanisa mengi na ibada nyingi zinafanyika, lakini sio kila ibada inaenda mbinguni. Ibada zingine zinaishia hapa hapa tu kwenye ceiling. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anga limefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana Yesu anasema msifanane na watu wa mataifa mnapoomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Baba yenu anajua kabla hamjamuomba. Alafu akasema basi ninyi salini hivi. Haya ndiyo maombi ambayo Bwana Yesu aliwafundisha mitume. Basi ninyi mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu akawafundisha wanafunzi wake watakapoomba waombe hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kwamba maombi mengine usiyafanye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maombi haya yana maana yake, na Mkristo anatakiwa aombe maombi haya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Haya maombi ukiangalia katika jinsi ya roho ni maombi ambayo yanatakiwa yafanyike wakati wa asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukamwomba Mungu jioni, Mungu utupe leo riziki yetu. Tangu asubuhi, mchana umepita, eti jioni ndio unamwomba Mungu akupe riziki. Ndiyo, kwa Mungu yote yanawezekana, lakini huoni kwamba vitu havijakaa vizuri hapo? Yaani wewe umetafuta hela ya chakula kwa mfano, una umekosa asubuhi, mchana, usiku, umeenda wakati wa kulala, eti ndio da, Mungu Baba yetu uliye mbinguni, tupe leo mkate wetu huyo saa 8 usiku. Kweli Mungu anafanya miujiza. Wewe na biashara yako labda ndio unapata hela pale, wewe saa 8 usiku mteja atakuja kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine unatumia tu akili za kawaida. Maombi haya unatakiwa uyaombe wakati wa asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Baba yetu uliye mbinguni. Kwanza maombi haya unapoyafanya maombi haya, kwanza hujiombei peke yako, unawajumlisha na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama kuna Mkristo mwenzio ametekwa na shetani tayari, shetani kashajifanya baba kwake, wewe unaposimama unaposema Baba yetu uliye mbinguni, maana yake unamrejesha yule Mkristo mwenzio ambaye aliyekuwa ameanguka, unamrejeza upya kwa Mungu. Yaani wewe na yeye baba yenu ni yule aliye mbinguni, kwa hiyo unamtoa kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema tu Baba yetu uliye mbinguni, sio baba yangu uliye mbinguni, kwa sababu kuna mtumishi mmoja nilimsikia anafundisha, anasema unajua kuna Wakristo wengine eti hata akiwa peke yake anapoomba anasema Baba yetu uliye mbinguni, na wakati unatakiwa useme baba yangu uliye mbinguni, anapunguza neno. Neno la Mungu usipunguze. Bwana Yesu alipofundisha hana maana anaposema jambo. Aliposema Baba yetu, maana yake sala hiyo unapoiomba kuna nguvu ya Mungu ya kuwarejesha Wakristo wengine kwa Mungu, unawarejesha upya kwa Mungu. Unaposema Baba yetu, alikuwa kwa shetani, anachomolewa, anarudishwa huku. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu uliye mbinguni. Kama shetani kajifanya baba kwako, labda kuna makosa fulani uliyafanya, kwa sababu Biblia inasema atendaye dhambi ni wa shetani. Kwa hiyo unapotenda dhambi tu unafanyika kuwa wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaposimama na neno hili, unaposema Baba yetu uliye mbinguni, Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kama ulikuwa huko sawa, sehemu shetani amekukamata unachomoka. Bwana Yesu asifiwe. Unafanyika kuwa wa Mungu muda huo huo. Baba yetu uliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Jina lako litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jina la Mungu litukuzwe ndani yako wewe na ndani ya ndugu zako wa Kristo wengine. Jina la Mungu litukuzwe, liinuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Sala hii ya Baba yetu ina mambo mengi ya kiroho, mambo ya ndani sana na mambo ya muhimu sana. Ndio maana Bwana Yesu akafundisha tuombe hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na ni wajibu wa kila Mkristo kuomba sala hii kila siku. Haya ni mafundisho ya Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana akasema mkayafundishe yote niliyowaamuru. Haya ndio mambo ambayo Bwana Yesu aliwaamuru mitume wayafanye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akitupa neema tutaendelea wiki ijayo hapa tulipoishia kutokana na muda. Lakini kila jambo kwenye Biblia lina maana na ni zuri. Kama hii sala ya Baba yetu ina mambo matamu sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanaichukulia kawaida kawaida, sio muhimu. Kuna mtu Mkristo mwingine inapita siku nzima hajaomba hii sala. Yaani yeye hayafuati mafundisho ya Yesu. Wanafunzi wa Yesu wanaomba hii sala kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Bwana Yesu akasema, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mkiwafundisha yale yote. Sala hii ni moja kati ya mambo yote ambayo Bwana Yesu amefundisha, na anataka wanafunzi wake wafundishwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watumishi fulani waliimba wimbo kule Tanzania. Ule wimbo unasema sauti ikatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu anasema Je, wewe umeyapokea mafundisho yake Bwana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Je, wewe umeyapokea mafundisho yake Bwana? Je, wewe umeyapokea mafundisho yake Yesu? Kwa hiyo haya ndiyo mafundisho ya Yesu, watu wanatakiwa wayapokee. Kama ukamilifu, tumesoma kuhusu ukamilifu. Haya ndio mafundisho ya Yesu aliyofundisha, watu inabidi wayapokee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame. Sema, Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neema ambayo umetupa siku hii ya leo kuja mbele zako kukufanyia wewe ibada.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neema ambayo umetupa siku ya leo kuja mbele zako kufanyisha wewe ibada.
Bwana Yesu, tunakuomba utuongezee neema yako ili tupate kufanyika kuwa wanafunzi wako,
Bwana Yesu, tunakuomba utuongezee neema yako ili tupate kufanyika kuwa wanafunzi,
ili tuweze kuyapokea mafundisho yako na kuyaishi siku zote zilizobaki za kuishi duniani hapa kama wageni.
ili tuweze kupokea mafundisho na kuyaishi siku zote zilizobaki duniani kama wageni.
Bwana Yesu, tunakuomba tunapotoka mahali hapa, upeleke malaika wako watutangulie, wakizikomboa na kuzisafisha njia, barabara na vyombo vyote vya usafiri tunavyotumia na kukutana navyo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana Yesu, tunakuomba kutoka mahali hapa, peleke malaika wazikomboe kuzisafisha njia, barabara na vyombo vyote na
Bwana Yesu, tunaomba amani yako ipitayo fahamu zetu itutangulie majumbani mwetu, makazini kwetu, kwa jina lako Bwana Yesu Kristo.
amani yako ipitayo
Bwana Yesu awabariki sana. Mwisho wa ibada yetu. Shalom, shalom. Tunafunga roho zote za malipizi, mapatilizi, kisasi, mashambulizi na maangamizi. Havina nguvu wala mamlaka juu yetu na juu ya kila kitu kinachoitwa kwa majina yetu, na tunajikung'uta roho zote za malipizi, mapatilizi, kisasi, mashambulizi na maangamizi. Havina nguvu wala mamlaka juu yetu na juu ya kila kitu kinachoitwa kwa majina yetu. Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae nasi sote sasa na hata milele. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Asante Bwana Yesu Kristo.
Amen, amen, amen.
Haleluya! Nimemwona Yesu maishani mwangu.
Come, come, quick.
Bwana Yesu maishani mwangu umenijaza rehema, sasa ninakupa sifa.
Sasa ninakupa,
Ninakupa sifa.
leo ninakupa,
Sasa ninakupa sifa.
mimi ninakupa,
Ninakupa sifa.
leo ninakupa,
Ninakupa sifa.
sasa ninakupa,
Sasa ninakupa sifa.
sasa ninakupa,
Sasa ninakupa sifa.
sasa ninakupa,
Ninakupa sifa.
leo ninakupa,
Ninakupa sifa.
mimi ninakupa,
Sasa ninakupa sifa.
sasa ninakupa,
Sasa ninakupa sifa.
leo ninakupa,
Sasa ninakupa sifa.
kanisa linakupa.
Ninakupa sifa.
Kama umemwona Yesu maishani mwako akitenda mema, akikujaza neema, imba pamoja nami sasa. Haleluya!
Amen.
Nimemwona Yesu maishani mwangu, amenijaza neema, sasa ninakupa sifa.
Bwana Yesu maishani mwangu, Bwana nina amenipa sifa.
Nimemwona Yesu maishani mwangu, amenijaza neema, sasa ninakupa sifa.
Bwana Yesu maishani mwangu, amenijaza rehema, sasa ninakupa sifa.
Sasa ninakupa,
Sasa ninakupa sifa.
leo ninakupa,
Sasa ninakupa sifa.
mimi ninakupa,
Sasa ninakupa sifa.
sasa ninakupa,
Sasa ninakupa sifa.
leo ninakupa,
Sasa ninakupa sifa.
mimi ninakupa,
Ninakupa sifa.
kanisa linakupa,
Ninakupa sifa.
leo tunakupa,
Tunakupa sifa.
sisi tunakupa,
Tunakupa sifa.
sasa tunakupa.
Tunakupa sifa.
Haya, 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 kwa Yesu kuna raha.
Amen, amen, amen.
Haleluya!
Amen, amen.
Nimemwona Yesu maishani mwangu akinitetea, sasa ninakupa sifa.
Yesu maishani mwangu amenijaza rehema, sasa ninakupa sifa.
Nimemwona Yesu maishani mwangu akinifungua, sasa ninakupa sifa.
Bwana Yesu maishani mwangu amenijaza rehema, sasa ninakupa sifa.
Nimemwona Yesu maishani mwangu akinipigania, sasa ninakupa sifa.
Bwana Yesu maishani mwangu amenijaza rehema, sasa ninakupa sifa.
Nimemwona Yesu maishani mwangu akinisaidia, sasa ninampa sifa.
Bwana Yesu maishani mwangu amenijaza rehema, sasa ninakupa sifa.
Sasa ninakupa,
Sasa ninakupa sifa.
leo ninakupa,
Ninakupa sifa.
sasa ninakupa,
Ninakupa sifa.
leo ninakupa,
Ninakupa sifa.
mimi ninakupa,
Ninakupa sifa.
mimi ninakupa,
Ninakupa sifa.
mimi ninakupa,
Ninakupa sifa.
mimi ninakupa, Wa Bwana. Subiri uone wema wa Bwana. Subiri uone wema wa Bwana. Subiri uone ushindi wa Bwana. Subiri uone ushindi wa Bwana. Subiri uone heshima ya Bwana. Subiri uone heshima ya Bwana. Mimi ninakupa leo, ninakupa
Nakupa sifa, nakupa sifa,
sasa, ninakupa
nakupa sifa,
sasa, ninakupa
nakupa sifa,
leo, ninakupa
nakupa sifa,
sasa,